Shetani? Hapana. Isipokuwa yale mawazo aliyokuwa nayo Petro yalikuwa ya Ibilisi, ila sio ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni mwanaye aende msalabani akaokoe ulimwengu. Ibilisi anajua Yesu akienda msalabani atanyang'anywa funguo za kuzimu na mauti, atanyang'anywa mamlaka, atanyang'anywa uweza, atanyang'anywa utawala na atashindwa kila kitu. Kwa hiyo anaingia ndani ya Petro ili kumzuia Yesu asiende msalabani. Yesu akarudi, akageuka, akamkemea shetani, akasema, Shetani, rudi nyuma yangu, maana wazi yaliyo ya Mungu. Hapa chofanya Yesu ni jambo moja, alimtenganisha Petro na shetani aliyekuwa anaongea ndani yake. Sema amen. Sema amen. Kwenye safari ya maisha lazima ujifunze kujitenga mbali na mawazo ya Ibilisi. Watu wengi unaoona duniani ni watu wazuri, hakuna mbaya hata moja, lakini walio wengi wamempa shetani lift. Kwa unakuta katika vingi unavyoviwaza la Mungu hata moja hamna. Wakati mimi nasoma teolojia, profesa wangu alisema hivi, alisema jambo moja, nakumbuka mpaka leo, alisema hivi, ni vigumu kumzuia ndege kuruka juu ya kichwa, kwa sababu anapotokea uelewi. Ndege ametoka huko alikotokea, ndege wa angani ameruka juu ya kichwa, huwezi kuzuia asiruke. Lakini akasema jambo moja, sio rahisi wewe kumruhusu ndege ajenge kiota juu ya kichwa chako. Kuruka ataruka, tushangaa tu ndege ameruka. Na ndege wengine hawana adabu, unashangaa amekuachia maarifa huko kichwani kwako, amekuachia. Unashangaa ndio umevaa vizuri, umepaka mafuta yako, unashangaa kichwani huko umechafuka, kumbe ni ndege. Kwa safari ya maisha, mawazo mabaya huwezi kuyazuia yasije, lakini vile vile huwezi kuyaruhusu mawazo mabaya ya kuharibu kwenye maisha yako. Sasa watu walio wengi wameharibiwa, wameharibika na mawazo mabaya kwenye maisha yao. Na tukimtazama ukimwambia mpendwa, kwani usifanye jambo hili? Sema mimi siwezi. Mimi siwezi hiki, ya kina fulani ndio ya kwao hiyo. Mimi siwezi. Yaani mawazo mabaya yashaingia na hawezi kumove from point A to point B. Hawezi kwenda. Hawezi kutoka. Amekamatwa, ameshikwa. Na pengine huko nyuma halijasikia watu wanasema hali ni mbaya, vitu haviendi, hii fulani alifanya hivi kama hivi. Akisasikia ile imemkamata. Kuanzia leo, from today kwenye maisha yako, usije ukaruhusu mawazo mabaya ya aina yoyote kwenye maisha yako. Ukiyaruhusu umekwisha. Safari ya maisha inaanza na wazo, na watu wengi wamestaki, badala ya kutembea wamesimama, hawaendi. Mwaka 2024 alikuwa pale pale, 2025 yuko pale pale, 2026 yuko pale pale, 2027 yuko pale pale, anafikisha 2030 maisha yameisha na yeye ameondoka. Na yeye ameondoka. Inua mikono yako, sema e Mungu Baba. Ongeza tena, e Mungu Baba, kuanzia leo katika maisha yangu sitaruhusu mawazo mabaya ya shetani kupitia watu na mimi mwenyewe. Ninajitenga na mifumo ya mawazo mabaya kwa jina la Yesu, na watu wa aina yoyote ambao shetani atawatumia kwa mwaka huu kuleta mawazo mabaya ndani ya maisha yangu, ninawakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwaka huu niwe salama kupitia wazo la ubunifu katika jina la Yesu, amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Sasa twende, tuna safari kubwa leo. Andika hivi: mambo muhimu ya kufahamu kuhusu wazo. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu wazo. Simufahamu, kuna mambo muhimu. Yako mambo muhimu ambapo ukiyafahamu hayo, leo tunashughulika na wazo leo.
Za kuanza biashara tunaanza na wazo.